Ahmed Feruz, goalkeeper namba 3 wa klabu ya soka ya Simba ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana, naye ameungana na timu hapa katika visiwa vya Zanzibar katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Naona viungo Victor Pan, kina Jimson Mwanuke naye yuko hapa, lakini bila kusahau beki Kennedy Wilson Juma, Habibu Kiombo, Robertinho Mwamba kutoka nchini Brazil akiandika mambo kadha wa kadha, huku akiwaangalia wachezaji wake akifanya tathmini ya kikosi chake, kwamba yule anafaa, yule nitaenda naye, yule vipi, yule panga nimpitie ama vipi. Yote ni mipango yake, na naona viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamemwamini na kumpa timu. Amechukua timu baada ya kuwa chini ya uangalizi wa kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda ambaye amehudumu kwa muda kidogo baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Zoran Maki kuondoka katika klabu hiyo, na sasa Robertinho Mwamba kutoka Brazil amejiunga na miamba hiyo ya Simba Sports Club, na leo kwa mara ya kwanza kabisa amekanya katika uwanja huu wa viwanja hivi vya Mao Zedong kuja kuangalia vijana wake wakifanya mazoezi hapa tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya KVZ katika michuano hii ya Mapinduzi. Ikumbukwe Simba Sports Club ambao walikuwa ni mabingwa watetezi tayari wameshaondolewa kwenye michuano hiyo baada ya jana kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Mlandege, na hivyo kuwafanya Mlandege kufikisha alama 4 ambazo Simba hawawezi kuzifikia hata kama wataibuka na ushindi katika mchezo wao ujao. Hapa ni wachezaji kadha wa kadha wa klabu ya Simba wakifanya mazoezi, wanakosekana nyota kadhaa akiwemo nyota mpya aliyesajiliwa dirisha hili dogo la usajili Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye anakosekana, bila kusahau Pape Ousmane Sakho ambaye jana alionekana akiwa jukwani, lakini leo hii namuona yuko na wenzake anafanya mazoezi pamoja na wenzake. Pia beki wa kimataifa wa Kenya Joash Achieng Onyango, bila kumsahau Kennedy Wilson Juma, Gadiel Michael ambaye katika mchezo wa jana alibuka mchezaji mwenye nidhamu, akachukua zawadi ya fair play, naye yumo. Jonas Gerard Mkude, Habibu Haji Kiombo wakiwa wanapata maelekezo mawili matatu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Lakini pia goalkeeper mwingine Ali Salim naye akiwepo hapa, Ali Salim Beno David Kakolanya, lakini bila kusahau goalkeeper mwingine Ahmed Feruz ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana ya under 20. Goalkeeper namba 1 wa timu hiyo Aishi Salum Manula yeye hayupo kwenye kikosi hichi, naona ni amepewa mapumziko kabla ya kurejea, kabla ya kuendelea na majukumu mengine na klabu hiyo. Lakini vile vile Simba wana mashindano mengine kwa maana wapo kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ambayo inatarajiwa kuendelea mwezi wa pili mwaka huu. Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Suleiman Matola naye akiwa amefika hapa katika viwanja hivi vya Mao Zedong. Ikumbukwe kocha huyu yupo katika masomo yake, yupo katika kozi ambapo kwa sasa amerejea kunako klabu ya Simba kama sehemu ya kufanyia field, na hapa amekuja na timu hii ya Simba kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi. Augustine Okrah ambaye jana alicheza katika mchezo dhidi ya Mlandege akiwa amekaa na waangalia wenzake, yupo na Sadio Kanouté, lakini vile vile mwamba mwingine Kibu Dennis, Kibu D naye akiwa anateta jambo na mpiga picha wa klabu ya soka Simba Arabi Hume. Ni mambo mazuri, lakini kocha Robertinho mwamba huyu hapa, yeye ameweka pozi lake kibabe kabisa, pozi la kibabe kuonesha kwamba yeye ni mwamba, amekuja kwenye klabu ya makombe. Kwa hiyo huenda amekuja na makombe kunako klabu ya Simba. Ni jambo la kusubiri na kuona. Sisi tunasema mtu apewe muda.
Apewe muda kwa maana anafanya tathmini yake, yuko na kitabu chake pale, diary yake na kalamu, akiwa anachukua moja mbili tatu pale, anaangalia yule naenda naye, yule vipi, yule atakiwa ongezewe kitu hichi kwa ajili ya kuweka mambo safi. Okrah na Kanuti wao wakiendelea kuteta jambo, lakini pia dokta wa timu anazungumza na Augustine Okrah. Sijajua ni sababu ipi ambayo inamweka nje Okrah, ambapo wenzake wanaendelea na mazoezi lakini yeye yuko nje. Sasa anaongea na dokta wa timu, labda kama alipata tatizo basi tutajuzwa baadaye kunako platform za klabu hiyo.